Anatenda maajabu Yesu, anatenda miujiza Yesu, anatenda maajabu Yesu,
Peni hapa.
anatenda miujiza Yesu, ni mtenda maajabu Yesu, ni mtenda miujiza Yesu, ni mtenda maajabu Yesu, ni mtenda miujiza Yesu, Mwokozi Yesu, Yesu, huyu Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu, Yesu.
Amen. Wasikuma na nguru. Ulindala mama. Dada yangu ananitazama kwa huzuni sana. Najiuliza hili jembe litakuondoka. Hamna. Wakati wa Mungu ukifika ndio naenda. Bado. Wewe mama wa Katoro kana uvimbe tumboni. Yuko wapi? Mama wa Katoro. Katoro, Katoro, njoo. Ule muujiza wa pili wenyewe utakuchukua mwaka mzima. Ule kashika na kubocha kutitozugu. Ukirudi basi sawa. Ndiyo. Tuanze na mwanangu huyo hapa. Sogea hivi mwanangu, sogea. Huku huku huku. Ehe. Halafu sasa wale wengine mwende nyuma, aliyechukua maiki akitoka mwanangu anakuja mwingine. Tujage kwanza, okay. Twendeni pale mwanangu. No, yule abaki mtoto wangu. Wewe ubaki hapa, huyu asimame hapa, kimaliza anakuja. Ehe. Kiswahili ni ngumu kidogo. Mic ya wireless haipo au hiyo ndo nzuri? Hey, hakuna hata kumsaidia kubeba mtoto. Au ili ushuhuda uwe mzuri zaidi. Jisogeza hapo na mtoto aonekane. Nishamwombea. Huyo mtoto amezaliwa chini ya power ya Kristo. Hakuna chini kuingia.
Amina.
Karibu mwanangu, jina lako naitwa nani? Tunaanza na Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina langu naitwa Diana Juma.
Diana Juma, amina.
Juma.
Karibu. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa ni uzazi.
Ilikuwa ni kupata mtoto.
Ndio.
Ulienda wapi na wapi kutafuta kupata mtoto?
Nilitumia tu madawa yalikuwepo nyumbani.
Madawa ya kiganga.
Ndio.
Sasa hatimaye ilikuwaje? Ulijuaje kwamba hapa wanaombea watu wanafunguliwa?
Aliniambia wifi yangu.
Wifi yako alikwambia?
Ndio.
Nani yule? Suzana.
Ndio.
Ni yeye.
Ndio.
Baada ya kuombewa kimetokea nini?
Baada ya kuombewa, tumbo lilianza kuuma kwa ndio.
Lilianza kuuma ulipoombewa.
Ndio.
Ndiyo. Baadaye kikatokea kitu gani?
Nikawa nakojoa mkojo mchafu.
Tega sikio. Mtoto alipoombewa tumbo lilikuwa limefanya nini? Limevurugika, maana kilichokwama kimepigwa. Akaanza kujisaidia mkojo mchafu.
Mchafu.
Ni maana daktari yupo angetuambia nini? Yule ni tract infection. Baada ya hapo ikawaje tena mwanangu?
Baada ya hapo ndo kuna siku nilikuwa naoga, tumbo lilikuwa linauma sana.
Ndio.
Ndo nikatoa mizizi miwili.
Ndio, muongezee mic basi mwanangu kule sauti. Au ndo mwisho? Ile nani iko wapi hiyo mic? Ni ongeza hizi. Kumbe zipo. Endelea.
Nikatoa mizizi miwili sehemu za ndio.
Za haja ndogo. Umeelewa? Tumbo lili cheza na mwanangu.
Alipoombea likavurugika, pakaanza kuuma. Tumbo likaanza kuuma, lakini akanajisaidia haja ndogo inakuwa chafu. Baadaye katoka mizizi mingapi?
Miwili.
Ile mizizi sijui ni nani aliitoa, niliitunza kwamba anaposhuhudia tuionyeshe. Aliileta hii. Ndio maana Ibilisi anapambana watu wasifunguliwe. Mizizi ilipotoka tumbo liendelea kuuma, likanyamaza.
Hapana. Ndio.
Na baada hapo kikaendelea kitu gani?
Baada ya hapo ndo nikapata ujauzito.
Akabeba ujauzito. Umezaa mtoto gani huyo?
Wa kike.
Wa kike, anaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Mpigie Yesu makofi. Mwanangu, nikuulize, utamwacha Yesu?
Hapana, sitamwacha.
Amina. Ubarikiwe mwanangu, nenda kakae, ubarikiwe sana. Pigie Yesu makofi. Tuletee wimbo wetu.
Asante Yesu.
Ni sawa na mwanangu nani Michael, nyota ni kali. Mtu mwenye nyota kali halafu hamjui Mungu, maisha yake yanageuzwa. Badala ya kuishi maisha yenye uchumi wa juu na mambo yake kunyoka vizuri, anaishi maisha mabaya zaidi. Karibu mwanangu.
Amina baba. Bwana Yesu apewe sifa kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Naomi Paskali.
Ndiyo, karibu mwanangu. Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa uzazi.
Shida ilikuwa ni kupata mtoto.
Amina.
Ndiyo. Ulihangaikaje mwanangu? Kila katoto kingine kako wapi? Utakasogeza kasogeze. Njoo kae nako hapa na kenye tukachukue. Ulijaribu kutafuta wapi na mbepe nje nayo. Ulitafuta wapi na wapi ili kupata suluhisho?
Kwa waganga.
Kwa waganga. Ilikuwaje ulipokuwa unakunywa dawa za mashetani?
Nilikuwa nakunywa dawa lakini ukibeba mimba ikifikisha miezi 3 inatoka.
Inaporomoka.
Ndio.
Tega sikio. Mtoto anaongea kwa karibu na kulia, maana yake yale akikumbukia anabeba ujauzito. Ujauzito ukifikisha miezi mingapi? Mimba inafanya nini?
Inaporomoka.
Inaporomoka. Sasa tufupishe. Ulijuaje kwamba wewe huku kuna mchungaji anaombea na watu wanabeba ujauzito?
Siku moja tulikuwa nyumbani,
Ndio.
mume wangu akaongea kwamba kuna baba anakuja huwa anahubiri.
Ndio.
Na mimi nilikuwa sijui, warokole nilikuwa na watukana vile vile.
Ulikuwa unaona wewe.
Tulipokuwa tunasoma shule ya msingi, kuna mwalimu shule ya msingi ni mchungaji.
Ndio.
Wakianza kuomba wanaanza kulia, tunaanza kuwachekea, tunasema ni ndege.
Unasema walokole sawa na ndege zinapiga kelele.
Wanapiga kelele.
Hebu niambie sasa, ulipoombewa, tufupishe, kimetokea nini?
Nimepata watoto.
Sio mtoto, watoto.
Ndio.
Wa kwanza yuko wapi? Muoneshe mzee wangu, msimfiche. Hapa ananyonya kidole. Mchomoe hicho kidole. Mchomoe. Huyo ndio wa kwanza. Wa pili mgongoni.
Huyu hapa.
Amen. Nikuulize swali, utamwacha Yesu?
Hapana baba, mimi nitamwabudu Mungu milele.
Amina, mpige Yesu makofi.
Amen. Jesus.
Amen. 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 Nenda kakae mwanangu, tumalizie, muda unaenda. Tumalizie. Sogea dadangu. Sogea dadangu. Mimi nadhani labda unaonaje ukishuhudia wiki inayofuata? Ni mara ya pili sasa. Haya, sogea huku dadangu, sogea. Zungumza.